Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, leo siku ya kwanza ya Ramadhani biidhnillahi lkarim, insha Allah, na sisi tutakuwa tuna darasa la kwanza kabisa la Ramadhani, na tutakuwa tukifanya madarasa ya dua tofauti tofauti. Kila siku moja ya Ramadhani itakuwa inakuja na dua yake mpaka Allah akitujaalia afya na amani na salama kuweza kutimiza Ramadhani ya 30. Lakini leo Ramadhani ya kwanza tunalo neno la kwenda kuwaambia juu ya dua ambayo unatakiwa ushikamane nayo kila siku ili iweze kukufaa katika maisha yako. Dua ambayo tunayokwenda kuisoma leo Ramadhani ya kwanza, mafunzo ya siku ya kwanza ya Ramadhani leo yanatujia na dua hii ambayo tunayokwenda kukuletea sasa hivi. Isikilize kwa umakini, uifuatilie na uwe unaisoma, na wallahi itakunufaisha manufaa yaliyokuwa makubwa mno, tena makubwa sana. Basi moja kwa moja, addua hii ndiyo dua yenyewe tunayokwenda kuisomesha. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Usomaji wake ndio huo. Tofauti na misikitini, dua hii huwa inasomwa sana misikitini. Tasikia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Mara nyingi inasomwa hivyo, lakini sisi hatusemi tuhibbul afwa fa'fu anna. Tukisema fa'fu anna, maana yake sisi sote kwa pamoja. Lakini wewe kama unaisoma peke yako, basi sema fa'fu anni. Lakini kama nia yako umeweka na familia yako, basi rudi pale pale, sema fa'fu anna, maana yake sisi. Ukisema fa'fu anni, maana yake mimi. Kwa hiyo Allahumma innaka afuwun tuhibbu la afwa fa'fu anna. Kusudia hivyo, fa'fu anna, wewe na familia yako. Kama bado haujapata familia, basi fa'fu anna, umemweka baba yako na mama yako au mjomba wako au shangazi yako au ndugu zako au majirani zako, pia waombee maghfira kwa Mola wao insha Allah. Kwa hiyo tutumie hiyo, utasema hivi, dua yenyewe ni hii, nitakuelekeza pia inasomwa vipi. Allahumma innaka afuwun tuhibbu la afwa fa'fu anna. Hii ndiyo dua ambayo tunayokwenda kujifunza katika siku hii ya leo. Sasa hebu twende tukaijue faida ya dua hii na unaisomaje. Dua hii ni dua ambayo inamuomba au unamuomba Mungu kwanza akupe msamaha na kukufutia kila aina ya mabaya uliyowahi kuyafanya. Ndiyo maana ya kusoma dua hii. Na huwezi ukapata jambo la kheri, jambo jema, isipokuwa Mungu paka akufutie yale mabaya, ndipo sasa Mungu akupe yale mazuri. Sasa usiombe Mungu nataka gari, ya Rabbi nataka mtoto, e Mola wangu nataka maisha ya hapa na pale, e Mungu nataka nyumba, e Mungu nataka biashara nzuri ikae sawa, ifunguke. Halafu wakati huo huo unayaomba hayo, bado haujamuomba Mungu msamaha, bado hujamuomba Mungu akufutie yale ambayo amekuwa akikukasirikia nayo. Halafu unataka Mungu akupe yale ambayo unayataka wewe, Wakati Mungu bado ana ugomvi na wewe. Hicho kitu usije ukakifanya hata siku moja. Dua nzuri yenye kukufaa ni ile ambayo kwanza kabisa muombe Mungu msamaha, alafu Mungu akufutie yale mabaya yote uliyoyatanguliza kwamba umetubu, halafu sasa ndipo omba kheri ambayo unayoitaka wewe. Hapo Mungu atakupa bila kipingamizi. Sasa moja kwa moja twende tukaione dua hii ilikuwaje mpaka Mtume akaifundisha waziwazi. Hapa ndipo tunapokwenda kujifunza somo la dua hii mpaka kukuleteeni direct. Somo hili tunalipata katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha mke wa Mtume, Mwenyezi Mungu amuiradhi, alisema huyo Aisha, qultu, anasema nilisema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita in alimta ayi lailatin lailatul qadri ma aqulu fiha. Anamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Mungu, hivi nikikutana na ile Lailatul Qadri, usiku bora kabisa katika nyusiku zote, Allah anausifu usiku wa Lailatul Qadri, anasema khairun min alfi shahri, ni bora usiku huu kuliko miezi 1000. Sasa Aisha mke wa Mtume anamuuliza mumewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba je, Mtume, endapo nitakutana na usiku huu wa Lailatul Qadri, niseme kitu gani ama nisome dua gani? Tazama, anataka kujua kitu cha kufanya baada ya kukutana na usiku wa Lailatul Qadri. Sasa Mtume anamfundisha, anamwambia ukikutana na usiku huu wa Lailatul Qadri, basi usiwe na mashaka, ondoa shaka, soma dua hii. Dua gani? Anamwambia kuli, sema maneno haya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema maneno haya. Ipi hiyo? Ndiyo hii dua tuliyoifundisha tangu mwanzo. Yaani hii ni dua ambayo imefundishwa na Mtume mwenyewe, Mtume mwenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye kaifundisha dua hii kwa Bi Aisha. Manake na sisi sote tunatakiwa tuipokee na tujifunze. Kwa hiyo ukiona Lailatul Qadri, cha kwanza tanguliza maneno hayo, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kisha baada ya hapo omba sasa chochote unachokitaka. Omba. Omba chochote ukitakacho, Allah atakupa bila kipingamizi. Sasa ndugu yangu, na mimi nakwambia na kufundisha leo hii dua, anza kuisoma kuanzia sasa, Ramadhani ya kwanza. Ndio maana unaona inasomwa sana misikitini. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Inasomwa sana hii dua misikitini. Kwa nini inasomwa kabla ya Lailatul Qadri? Watu wanaanza kuipandikiza katika kumbembeleza Mungu mapema kabisa dua hii. Mapema anaanza kuipandikiza, na walillahi alhamdu, kwa dua hii si lazima iwe Lailatul Qadri. Ukiifanya dua hii basi omba Mungu akupe chochote, hususan katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Dua hii ni makubuli, haina pazia. Imefundishwa na Mtume mwenyewe bila ya kupepesa macho. Usiwe na mashaka katika dua hii.
Sasa ndugu yangu, anza sasa, isome kila siku. Ukimaliza swala, weka chini, isome mara 21, alafu muombe Mungu akupe unachokitaka. Iwe umekutana na Lailatul Qadri, iwe haujakutana na Lailatul Qadri, soma dua hii my friend. Wallahi naamini utashukuru mafunzo yetu haya, mafunzo mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumia sana dua hii, itakufaa katika maisha yako na itakufungulia mambo yako insha Allah. Mwisho kabisa, napenda niseme tunatoa ombi insha Allah kwa yoyote ndani ya Ramadhani hii, mwezi mtukufu huu, mwenye kuweza kutupa kampani ya kifaa cha kurekodia kama vile kamera, basi tutamshukuru sana. Kipenda laptop, basi insha Allah tunaomba tupatie msaada wa hicho kama una uwezo wa kuweza kukifanya. Lakini pia sisi tupo katika mifumo ya kutoa sana sadaka kwa ndugu zetu wasiojiweza katika kufutari ndani ya miezi kama hii. Basi inshallah mara kadhaa, miaka kadhaa imekuwa walikuwa rafiki zangu kule Arabuni, Omani, walikuwa wakinitumia sadaka zao kwa ajili ya kuwafuturisha watu na vile vile kuwagawia kama ni michele, chakula, tambi na kadha wa kadha. Wamekuwa wakiyafanya hayo miaka mingi sana, lakini ndani ya miaka kama mitatu sijafanya hilo zoezi baada ya kuwa siko karibu nao tena wale watu, kulingana na problem zilizojitokeza. Moja kati ya watu ambao walikuwa wakilifanya hilo sasa hivi wametangulia mbele ya haki, kwa hiyo halikuwezekana tena hilo swala. Sasa insha Allah, mimi binafsi katika kipindi hichi ninaomba kama kuna wapo watu ambao wanaweza kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji wa iftari, sisi ndo tunaishi nao mitaani humu, tunajua hali zao. Kwa hiyo insha Allah tunaomba namba zetu ni hizi 0713 52 19 44. Tuma chochote ambacho unaona kinaweza kuwabeba watu wenye uhitajio wa kuhitaji kupata iftari, na insha Allah vitawafikia, na kwa uwezo wake Allah ninaamini vitafika sehemu husika kabisa, sehemu sahihi kwa ajili ya kuwanyanyua na kuwa update katika iftari zao. Mwisho kabisa ni kuombe usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe ili uendelee kujifunza madarasa mengi sana. Hili leo ni darasa la kwanza. Ramadhani ya pili tutatoa darasa la pili la dua nyingine. Ramadhani ya tatu mpaka kufikia Ramadhani ya mwisho itakuwa kila siku tuna dua maalumu ambayo utakayotakiwa kuifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.